Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Siku zote biashara inayoanzishwa kwa mafanikio ni ile ambayo mjasiriamali ameona kuna fursa iliyojitokeza na akaitumia hiyo fursa vizuri. Kwa hiyo, mjasiriamali yeyote anayetaka kuanzisha biashara mpya inabidi aepuke kufanya makosa 10 ambayo yanaweza kusababisha biashara mpya isifanikiwe. Makosa yenyewe 10 ni kama ifuatavyo. Namba 1, kutochagua biashara sahihi ya kuanzisha. Biashara sahihi ya kuanzisha ni ile ambayo mjasiriamali anaziba pengo la upungufu wa bidhaa au huduma uliojitokeza eneo fulani. Vile vile panapotokea upungufu wa viwango vya bidhaa au huduma eneo fulani. Usianzishe biashara kwa sababu jirani au rafiki yako anafanya biashara fulani kwa mafanikio. Hilo litakuwa ni kosa. Namba 2, kutochagua wateja sahihi. Inabidi ufanye utafiti kabla ya kuchagua wateja sahihi kwa kujibu maswali yafuatayo. 1, wateja wako ni watu wa aina gani? 2, wateja wako eneo gani? 3, unawezaje kuwafikia wateja wako? 4, unafahamu mahitaji ya wateja wako? Na 5, unaweza kutimiza mahitaji ya wateja wako? Kuhusu suala la kufahamu wateja wako, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja au kwa Kiingereza wanasema ni customer profile. Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. 1, jinsia ya wateja, yaani kama ni wanaume au wanawake. 2, umri wa wateja, yaani watoto, umri wa kati, watu wazima au wazee. 3, kipato cha wateja, yaani kama ni wateja wa kima cha chini, kati au tajiri. 4, mambo wanayopenda na wasiopenda wateja. 5, malengo ya wateja. 6, changamoto za wateja. 7, matarajio ya wateja. Na 8, tabia ya ununuzi ya wateja. Namba 3, kutofahamu mahitaji sahihi ya wateja. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya bidhaa au huduma ya wateja. Mahitaji ya wateja yamegawanyika kama ifuatavyo. 1, bidhaa muhimu kwa wateja, yani basic needs, na 2, bidhaa zisizo muhimu kwa wateja, yani luxurious items. Tafsiri ya bidhaa muhimu au isiyo muhimu kwa wateja inategemea sana aina ya wateja unaowalenga. Bidhaa kama magari inaweza kuwa ni ya muhimu kwa mteja, yani basic need, lakini pia inaweza kuwa sio muhimu kwa mteja. Vile vile inaweza kuwa kwa nguo, nyumba, chakula na kadhalika. Namba 4, kutofahamu uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea na bajeti ya mjasiriamali. Kama mahitaji ya wateja ni makubwa, basi itahitajika bajeti kubwa ya kuendesha biashara. Wajasiriamali ambao hawatengenezi bajeti za biashara zao hawawezi kufahamu uwezo wao wa kifedha kutosheleza mahitaji ya wateja. Kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije ukaanzisha biashara kwenye eneo ambalo halina wateja. Kufahamu kama eneo lina wateja, itabidi ufanye utafiti au utumie tafiti zilizokushafanywa na wengine.
Vile vile unaweza kupita kwenye eneo na kuuliza maswali wakazi wa eneo husika kuhusu biashara unayotaka kuanzisha. Namba 6, kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara husika. Kila biashara inayofanyika mahali fulani lazima itakuwa na ushindani kati ya wauzaji wa bidhaa au watoa huduma wa eneo fulani. Ni vizuri mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara mahali fulani afahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo analotaka kuanzisha biashara. Namba 7, kutofahamu mbinu au mikakati ya kupambana na ushindani uliopo kwenye biashara. Haitoshi kufahamu ushindani peke yake bila kuwa na mbinu au mikakati ya kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara. Namba 8, kutofahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kuanzisha biashara mpya. Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara mpya. Hii itamsaidia kufahamu kama fedha za mtaji alizonazo zinatosha. Kama hazitoshi, wapi anaweza kupata fedha za nyongeza kukamilisha mtaji unaohitajika. Namba 9, kutotengeneza bajeti au plani ya biashara mpya. Ni muhimu sana kutengeneza bajeti au plani ya biashara unayotaka kuanzisha. Bajeti huwa ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara mpya. Wakati unatengeneza bajeti ndipo utakapofahamu kama unao uwezo wa kuanzisha biashara mpya au hauna uwezo. Na namba 10 ni kutotengeneza mfumo wa kuanzisha biashara. Madhumuni makubwa ya kuanzisha biashara yoyote ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja kwa faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara mpya kwa ufanisi na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako kwa kile wanachotaka. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuepuka makosa 10 wakati unaanzisha biashara mpya. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel ambayo contact namba zake ziko mwisho wa video hii. Asante kwa kunisikiliza.